Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu baada yetu hii ya kukumbushana chochote baada ya dhuhuri katika mambo yanayofungamana na dini yetu. Na kwa siku yetu hii ya leo, siku ya Alhamisi, huwa tukisomea masala fiqh tahawulat, lakini kutokana na dharura ziliyopo tumeona tujalie ni siku ya maswali na majibu, ili baada ya hapo kidogo tutakuwa na mapumziko mafupi kiasi ya wiki mbili. Kwa hiyo hatuweza kuendelea darasa zetu, kwa hiyo tuhitimishe kwa maswali na majibu siku yetu hii ya leo. Na kabla sijatoa nafasi hiyo kwa waumini, nianze na swali ambalo niliulizwa kwa njia ya message. Naambiwa, je, hivi ni haki mume kumuuliza mke anamiliki gani, anamiliki nini au ana kazi gani kwa ajili ya ndoa? Mume anayo haki ya kumuuliza mke anamiliki nini au ana kazi gani kwa ajili ya ndoa? Taban ni kinyume kabisa na Uislamu, lakini ndio mazingira tuliokuwa nayo sasa hivi. Tumefikia hali ni hiyo, na kutajwa mume kwa sababu ya kutaka ule ufahamu wa wepesi, lakini mara nyingine ni wazazi wenyewe ndio wanasimamia jambo kama hilo, kulipinga, baadhi yao kulisapoti, haswa vijana wetu wa leo walivyokuwa wavivu, hawahitaji kufanya kazi. Kwa nini kuuliza hivyo? Kwa sababu wanasema kwamba huko mwanzo wa Uislamu historia inasema hivi Khadija alikuwa ni mtu mwenye mali na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyomuoa. Ile mali ikafaidisha kwa kiwango kikubwa katika harakati za dini. Kwa hiyo inakuja tasaulati, maswali mbalimbali. Kwa hiyo wakauliza swali kama hilo, bila hakika wao pia hawajamfahamu Mtume na hali zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenyewe akijitafutia maisha yake kwa kuwafundisha umma wake kwenda kufanya kazi na kupata ajira yake. Yule mwenye mali akavutiwa naye, ambaye ni mama yetu Mama Khadija, kwa mazingira yake, tabia yake, akaona basi ni msaada mkubwa kuwa niwe naye tu, isiyo kwamba napata faida ya kibiashara tu. Zikaanza process kama mnavyojua, na sehemu kubwa mwenyewe aliisimamia Bi Khadija. Kisha ndo wazee huku wa Mtume sallallahu wakatoka wakaenda kuposa kama utaratibu, kwa mume lazima aende kwa mke, hata kama ikiwa atapewa mahari na mke kwa nyuma au kwa vipi, yani almuradi process ya kwenda kuchumbia ni ya mume. Sasa kwanza hivyo umefahamu vibaya kwa hao ambao wanauliza swali kama hilo. Bi Khadija yeye alikuwa ndio alomkusudia Mtume swalla sallam, na pia mambo ya Mtume kuna mambo hususiyati, wahi wake hatukatai. Katika hadithi hii mara nyingi watu wachukua vitu viwili, kutafuta mke mwenye mali na pia umri mkubwa. Haikatazwi hivyo, lakini sio kwamba ndio uzuie jambo la ndoa kwa sababu ya ku verify au kuhakikisha mambo hayo yapatikane. Hiyo inakuwa sio sahihi. Sasa tukirudi katika swali lenyewe kwamba je, ni haki kuuliza hivyo? Maanake sasa hivi vijana wengi wamekuwa hawafanyi kazi au hawana kisomo cha kuwapa kazi yenye maana. Wengi wao ni tunazunguruka zunguruka. Kwa hiyo mara nyingi wanatizama mwanamke ambaye kidogo ana chochote ndio amuoe. Haijakatazwa katika asli, lakini kwamba ndio haki. Kwaona kwamba unajua maana haki, kitu ambacho wewe ni lazima ufanyiwe, ndio maana haki, ndio maana ya haki. Kwa sababu tumeambiwa kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo hayo, mojawapo likiwa nini? Limaliha, kwa mali yake. Lakini Mtume akasisitiza sana fadhfar bidhati din, zingatia sana dini.
Sasa leo kumeingia mfumo huu umeibuka sana, vijana hawataki kufanya kazi, na hii ndio mbinu na propaganda au techniques zilizofanywa na wasiokuwa na dhamira nzuri kwenye mambo ya kiimani, wakamfanya mwanamke na mwanaume wa kitu sawa. Sasa hivi tunapambana umanjiani, kwa hiyo utakuta hukuki nyingi sana zimeachwa, kwa sababu sote wao wanapambana barabarani na sisi tunapambana. Sasa matokeo yake imekuwa sasa ule usawa uliokusudiwa lengo lake ndio hili, kuja kuvunja qiyam alislamia, zile akhlaqi za Uislamu za maadili kuzivunja. Wewe unaweza kuwa na wepesi tu hapo kwamba ni njia fupi, mwanamke ana mali yake umuoe. Baada ya hapo changamoto kwenye malezi. Ikiwa mmejaliwa mtoto, changamoto kuja katika malezi. Ikiwa hamjajaliwa, changamoto kuja katika relationship na family. Kwa maana kwamba yule atakuwa ni wako wewe tu, na tunaambiwa ndoa ni kuungana family mbili. Kwa wewe kwamba atakuwa ni faida kwa wewe, ushanyima haki wengine ambao sasa hawa wanatakiwa wapate haki. Kuna haki ya baba mkwe, kuna haki ya mama mkwe, kwa sababu wale ni wazazi, itakuwa ndoa ishapatikana. Sasa haya vijana yote hawajui, wao wanakimbilia kutizama hela ipo, malezi yanaharibika. Ikijaliwa kupatikana mtoto, kwa sababu mtu atapofanya kazi, au tuseme kwa njia nyingine, mwanamke akishakuwa amejivisha tabia za kiume, inabidi awe na yeye ana practice zile tabia za kiume. Moja tabia za kiume ni kutafuta. Kwa sababu ikiwa mwanamke ndo anatoa nguo, anatoa chakula, anatoa school fees ya mtoto, wewe utakuwa na amri tena, twenzetu tukaswali msikitini. Na wake wenyewe ndo hawa tu wajuao, hautakuwa na nguvu hiyo. Hautakuwa na nguvu ya kumwambia bwana rafiki yule simhitaji, mimi namhitajia huyo. Hautakuwa tena na nguvu hiyo. Ndio maana Uislamu ukaweka kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi ndio wasimamizi kadri itakavyokuwa. Na hizi ni mbinu tu za wasiopenda maadili mema kwenye jamii, wakaziingiza kwamba mwanamke awe sawa sawa na mwanaume ili kwa ajili ya kuharibu kitu fulani. Daima ni mwanamke maumbile yake anapenda kupewa, anapenda kusaidiwa, na ukiona hivyo utaona Uislamu wetu ndio maana umemwangalia sana kwenye kupewa mwanamume kiwango kikubwa kuliko mwanamke, kwa sababu yeye mwanamke kazi yake kusimamiwa mambo yake, kupewa kitu, sio yeye mwenyewe asimamie mwingine. Akiwa asimamia mwingine, maharibifu yanakuja sana. Na ndio hapo tunaingia katika ile hadithi ambayo tuliambiwa ma aflaha alqaum. Leo ndio matatizo tukuta ma aflaha alqaum wala amrahum imra'atan, kwamba hawafaulu watu wakiwa wamelitegemeza jambo lao kwa mwanamke. Wewe leo wewe unaambiwa ndio mwenye family, lakini sasa wewe unajitegemeza kwa mwanamke, family haihendo mwanamke. Kwa hiyo hapo ni maharibifu tu yanayokuja. Ndio maana hata kwenye malezi ya watoto leo ni changamoto, kwa sababu wanawake na watu wa emotion, atataka kumlea mtoto anavyoona wenzio anamlea. Wewe unataka umlee mtoto, mashallah umepita kwa mashehe zako au umesikia mawaidha, unataka umlee huku tofauti. Nadra sana kumpata mwanamke naye ameelekea katika hilo. Kama huyo tupewa mfano Bi Khadija. Bi Khadija kuswali swala hata moja, lakini Mwenyezi Mungu anampa salamu, anamtuma Jibril alayhi salam kwamba iqra'u salam li Khadija, iqra'uha salam li Khadija, kwamba mpe salamu Khadija, kwa Mwenyezi Mungu anampenda. Na kuswali hata swala moja, lakini ilikuwa ile safa qalbiha na ile tunasema nini, tadhhiya maliha, kuisacrifice mali yake na kutoa ile nafsi yake kuwa safi, akawa msaada mkubwa kwenye jamii. Sasa leo tuangalie, itakuwa msaada tukiwa wanawake wenye pesa au itakuwa ndio sio msaada? Kwa maana kwamba automatically tu kwamba yeye ndo atakuwa ana leadership pale nyumbani au kwako wewe. Kwa hiyo si jambo zuri kufanya hivyo, ingawa jawazi, lakini sio haki. Narudi katika swali kwamba sio haki mwanamke umuulize kazi gani, sijui labda anamiliki nini. La, inatakiwa mwanaume ndo aangaliwe kwa sura kama hiyo, kwa sababu yeye ndo amepewa majukumu. Na pia hilo Uislamu haujali pay attention kubwa. Umesema nini? Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu. Khalas, mambo ya riziki Allah mwenyewe atasimamia. Akija mtu ambaye anakuridhieni nyinyi dini yake na tabia mnaona ni nzuri, ni mtu ambaye hatomuondoa kwenye reli, atampotosha mtoto wako wa kike, ndio mumpe.
Sio habari kwamba si ana mali sana hivi. Hii ni uvivu, na uvivu umekatazwa katika Uislamu kutofanya kazi. Leo vijana wengi wako katika sura kama hiyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo sio haki kuuliza kama hilo. Allahu Taala a'lam.